Hello, karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha Gari Lako. Ukiwa na mtangazaji wako mpendwa kabisa Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Sasa leo tuko na gari moja kali sana, gari moja pendwa. Na hii gari inatoka kwenye kampuni kubwa sana inayotengeneza magari ya unyama. Inajulikana kama Subaru. Subaru ilianza kama kampuni ya kufanya research kwenye ndege na ikiwa inaitwa Fuji Industry mnamo miaka 1915, lakini baadaye ikabadilika ikaanza kutengeneza magari, na leo tuko na gari moja pendwa sana hapa Tanzania. Ni gari ambayo well inaonekana kama ni ya vijana fulani wahuni wahuni, lakini leo utaelewa kwamba hii gari sio vijana wahuni, ni gari nzuri, ni cross SUV nzuri. Sasa unaweza ukashangaa, unajiuliza ni gari gani hiyo, lakini leo tuko na Subaru Forester SG ya 2007. Karibu tuione. Okay, sasa Subaru ni neno la Kijapani linalomaanisha unite au kuungana. Subaru ni kampuni ambayo ilianza kama tu kampuni ya kufanya research za ndege miaka 1915, lakini kufika mwaka 1950 na wakaanza kutengeneza magari, na Subaru ya kwanza ilitengenezwa mwaka 1954 ikijulikana kama Subaru 1500. Lakini Subaru wamekuwa wakitengeneza magari mengi kwa miaka mingi mpaka leo, lakini kufikia mwaka 1997 Subaru wakatengeneza gari ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni compact crossover SUV au SUV ya size ndogo, na akaita jina Subaru Forester. Ni jina la Kijapani likimaanisha Subaru Forester. Sasa generation ya kwanza Subaru Forester ilitengenezwa kwenye platform ya Impreza, na generation ya pili pia ilitengenezwa kwenye platform ya Impreza, lakini kwenye taller station wagon form, kwamba ni platform ya Impreza lakini gari inakuwa kwenye form ya station wagon. Sasa tunaposema station wagon ni gari ambayo ni ndefu alafu imeenda juu, ndio maana tunaita taller station wagon form. Sasa Subaru Forester generation ya tatu iliacha kutumia platform ya Impreza ikatumia crossover SUV design. Sasa Subaru Forester imekuwa na matoleo tofauti tofauti toka imetengenezwa. Toleo la kwanza lilianza mwaka 1997 mpaka 2002 ikiitwa Subaru Forester codename SF. Lakini kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2008 ikaingia toleo la pili la Subaru Forester ikiwa pia inatengenezwa kwenye platform ya Impreza ikiwa na codename Subaru Forester SG. Na Subaru Forester kuanzia 2008 mpaka 2013 ikaingia generation ya tatu, hii inajulikana kama Subaru Forester SJ. Na kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2018 ikaingia generation ya nne ya Subaru Forester ikijulikana kama Subaru Forester SK. Na generation ya tano imeanza 2018 mpaka hivi leo. Sasa generation ambayo tuko nayo leo ni generation ya pili ikiwa na code name Subaru Forester SG ambayo ilianza 2003 mpaka 2008. Lakini kufikia hapo 2005 2006 ilifanyika facelift na ilibadilishwa vitu vingi kama vitu ya taa za mbele, boneti, taa za nyuma, yaliongezwa pia madaraja tofauti tofauti. Kuanzia mwaka 2003 Subaru Forester SG ya generation ya pili mpaka mwaka 2005 ulikuwa unaipata kwenye trim tatu tofauti au madaraja matatu tofauti. Either daraja linaitwa X, hii ni base mode, au daraja la pili linaitwa XX na daraja la tatu ni XT. Haya madaraja yanavyopanda kulikuwa kuna vitu vinaongezeka, vitu kama leather seat and so on. Lakini kuanzia mwaka 2006 wakabadilisha haya madaraja. Ulikuwa unaweza kuzipata Subaru Forester SG zikiwa na madaraja ya SX, XX na XT. Unaweza ukapata XX ikiwa na limited package, kulikuwa kumeongezeka premium package na kuongezeka package inayoitwa LL Bean Edition. Sasa package ya LL Bean Edition Ilikuwa una uwezo ukaipata ikiwa na leather seats na ikiwa ina rangi fulani ndani za beige, rangi kama biskuti fulani hivi kahawia. Lakini trim pia au daraja la premium ulikuwa unaweza ukaipata hii Forester ikiwa na rear suspension level, wanaziita automatic leveling rear suspensions. Ni suspensions za nyuma ambazo zinajilevel automatic kuhakikisha hii gari inakuwa kwenye level moja. Na pia kuna mode kama za premium ulikuwa unapata electronic stability control, vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuja ni gari nzuri sana Subaru Forester, na actually hii gari watu wanaisigi kama gari fulani ya wauni, hasa hii Subaru Forester SG generation ya pili. Lakini leo nataka tukae pamoja tujifunze kuhusu hii gari na utagundua ni moja ya Subaru Forester nzuri sana kuinunua. Na mimi naweza nikasema personally Subaru Forester SG ni best Subaru Forester wameshawahi kutengeneza. Karibu tujifunze. Sasa ukiangalia side profile ya Subaru Forester generation ya pili, code name SG, cha kwanza hii gari ni ndefu na urefu wake wote ni inchi 175, na wheelbase yake pia sio ndefu sana, ni kama inchi 99 hivi. Ninaposema wheelbase maana yake inapoishia tairi ya nyuma mpaka inapoanzia tairi ya mbele pale, hii ndio wheelbase inchi 99. Na ground clearance pia sio mbaya sana, ni kama milimita 200. Kwa hiyo unaweza ukatembea nayo, lakini kuna zile ambazo zinakuja na body kits, sikushauri kwa sababu zile body kits zinashusha sana gari, kwa hiyo unaweza ukawa unalikwangua sana kwenye matope. Lakini ukiangalia muonekano wa hii gari, cha kwanza utagundua iko chini. Hii gari ilitengenezwa kwenye body ya station wagon, na hii body kuwa chini ni nzuri sana kwa sababu inaongeza aerodynamics, gari yako inakata upepo vizuri, hata stability pia inakuwa ni nzuri sana. Lakini vile vile hii gari ina madirisha makubwa sana. Ni kitu kimoja ninachokipenda kikubwa sana kwenye Forester generation ya pili SG. Inakuja na madirisha ambayo ni makubwa sana. Alafu kuna kitu kingine cha msingi sana tutakiona baadaye. Lakini vile vile inakuja na size 17. Zile STI ambazo ni performance version zinakuja na size 18, lakini nyingi zinakuja na size 17. Alafu kuna some chrome hapa, alafu madirisha ni makubwa. Alafu kitu kizuri pia hizi gari zinakuja na frameless door, yani milango yake tumezoea inakuwa na frame, lakini huu mlango ukifungua unaona ni kioo tu. Hii ni bonge moja ya design yani. Lakini gari nyingi unakuta kuna frame hapa, kioo ndo unakiona, lakini hakuna frame. Kwa hiyo ukishusha hichi kioo inabaki mlango kama mlango. So it's a very good design. Lakini vile vile trim za 2017 zinakuja na side blinkers. Hii ni kusaidia wewe, una indicate kushoto kulia, kama mtu yuko pembeni huwezi kupata ajali. So muonekano wa pembeni wa Subaru Forester SG ni muonekano mzuri sana. Well, hii haina remote ya kuingilia, kwa hiyo unachomeka hapa ufunguo, unafungua gari yako vizuri. So muonekano ni mzuri sana wa pembeni. Actually una muonekano wa kisport, na hii ni sport trim ya 2007. Hebu tuangalie muonekano wa nyuma wa hii gari ukoje. So ukiangalia muonekano wa nyuma wa Subaru Forester SG generation ya pili, well, muonekano wake ni mzuri. Alafu kwa sababu hii gari ina shape ya square, hata ukiangalia kioo cha nyuma ni kikubwa sana. Nadhani kwenye generation hii za SUV za hii miaka, nadhani ndio inaongoza kwa kioo kikubwa. Kwa hiyo kioo ni kikubwa, alafu unapata kuna rear spoiler hapa kwa ajili ya kulooks na aerodynamics, alafu kuna taa hapa ya kuonyesha brake usiku. Lakini pia hii ya 2006 walibadilisha taa wakaweka muonekano wa taa pia ni mzuri. Alafu vile vile unakuta hapa imeandikwa Forester Cross Sport kwamba hii ni trim ya Sport. Hii ulikuwa unaipata kuanzia 2006 kwenda juu. Alafu kuna badge hapa ya Subaru. Alafu utakuta hapa Subaru nyingi hapa nyuma utakuta wameandika symmetrical all wheel drive. Lakini vile vile hii gari inakuja na kama chrome fulani hapa chini. Well, ina hadi ule muonekano mzuri, hata grill yake hapa nyuma ni nzuri, lakini pia inakuja na single exhaust, sio double twin exhaust. Lakini vile vile ukifungua boot space ya Subaru Forester SG, actually inakuja na boot space kubwa sana. Sababu kumbuka hii gari ni square shape, kwa hiyo space hapa ni kubwa kubwa sana. Ukiangalia inakuja na volt kwa ajili ya kuchajia, inakuja na hooks za kuwekea mizigo. Lakini vile vile ukifungua hapa chini unakutana na vifaa vyako, spana kwa ajili ya kunani gari, utaweza ukaweka kama ameweka gloves hapa. Lakini ukifungua huku chini zaidi kuna spare tire hapa chini. Fungua chini zaidi unakutana na spare tire, na inakuja, nimeona spare tire ya size kubwa kabisa. Kwa hiyo space hapa kwa kweli ni ya kutosha sana. Vile vile ukifungua hapa unakutana na sehemu ya kuwekea vitu vyako hapa, gloves, spana. Lakini vile vile ukifungua huku chini kabisa unakutana na spare tire, na hii ni spare tire kubwa kabisa, japokuwa ni limu ya kalai, lakini ni nzuri nzuri. Lakini vile vile kama unabeba mizigo ambayo inahitaji privacy, unaweza ukavuta hii ikakusaidia. Lakini vile vile hii gari unaweza ukazilaza hizi siti kwa split ya 60-40.
Ukilaza unaongeza space kubwa sana hapa, zinalala hizo siti za mbele vizuri kabisa. Sasa ukiangalia muonekano wa mbele wa Subaru Forester SG, muonekano wake ni mzuri. Kikweli ni mzuri, na hasa ukipata zile facelift za mwisho iliyoanza 2006 kama hii ni 2007, inakuja na mfumo mzuri sana. Cha kwanza unakuta inakuja na taa wanaziita twin headlights. Ni taa ambazo ni nzuri sana, zina ni xenon HID headlights, lakini vile vile inakuja na mash grill ambayo ni nzuri, ikiwa na nembo hapa Cross Sport kuonyesha kwamba hii ni trim ya sport. Sasa nataka tuangalie matoleo ya engine yaliyokuja na hii Subaru. Actually Subaru Forester SG hawa bwana wako kama Mercedes Benz. Yaani matoleo ya engine kiukweli yanachanganya. Well, hii gari Forester SG generation ya pili ilikuja na matoleo mengi ya engine, lakini yasikuchanganye sana, ila ilikuja na matoleo ya engine kufuatana na sehemu ambayo upo. Engine ya kwanza ilikuwa ni J20 cc 2000 ikiwa na horsepower 146 ambayo ndio iko kwenye hii gari. Alafu kulikuwa kuna EJ20 ikiwa na turbo, umenielewa eh? Hii ilikuwa inaongeza nguvu kidogo. Na hizi zote ulikuwa unaweza kuzipata kwenye gia 4 automatic au gia 5 manual. Lakini 2003 mpaka 2005 ilikuja engine ya cc 2500 ikiwa na code name EJ251. Sasa hii ilikuwa inakuwa na horsepower 162 na ulikuwa unaiweza kuipata kwa gearbox ya gia 5 manual au gia 4 automatic. Na vile vile kulikuwa kuna engine ya EJ255 ikiwa na turbo. Hii ilikuwa ina horsepower, ilikuja na horsepower kama 216 hivi. Lakini 2004 wali introduce Subaru performance engine ambayo ilikuwa unaipata kwenye Subaru STI. Sasa hapa ndo unaelewa nilipokuambia kwamba sio STI. Sasa STI ilikuja na EJ25. Hii ni turbocharged ikiwa ina nguvu sana, ilikuwa inakuja na turbo kubwa, na actually ilikuwa inatumia turbo ya Mitsubishi TD04 turbocharger ambayo ilikuwa inaweza kufanya maximum boost pressure up to 11.6 PSI. Tutakuja kuelewa siku nyingine boost pressure ya turbo inafanyaje kazi. Lakini hii ilikuwa inauzwa kwa ajili ya tu ya soko la Japani, na hii ndio ilikuwa STI version kwamba ni Subaru Technica International. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya rally, inakimbia horsepower ni 261, 0 hadi 100 ni kama sekunde 5.4. Lakini kuanzia mwaka 2006 mpaka 2008 Subaru walifanya mabadiliko kwenye zile engine za CC 2500, waka introduce engine mpya ya CC 2500 ikiwa na code name EJ253. Hii iliongeza power kutoka horsepower 162 mpaka horsepower 173. Kwa hiyo unataka power, hutaki turbo, na kushauri chukua Subaru Forester CF 2500 chips kavu ya kuanzia 2006, ilikuwa ina power zaidi. Ulikuwa unaweza kupata kwa gia 4 automatic au gia 5 manual. Lakini vile vile ile ya EJ255 waliongeza compression ratio kuanzia 2006 hadi 2008. Horsepower ikatoka kutoka 216 ikaja hadi 230. Lakini kwenye miaka 2008 hapo 2007 walirudisha tena chini hadi horsepower 224, lakini it is still very powerful engine. Sasa Subaru Forester wao wanatumia flat 4 au horizontal 4. Unajua hakuna gari ambayo ni V4. Tumezoea kusema V4. Tunaposema V maana yake ni cylinder zimekaa kwenye V shape. Sasa 4 cylinder huwezi ukaiweka in V shape. Inakuwaga ni inline 4. Engine nyingi zinakuwa ni inline 4 kwamba unaweza kuzihesabu zile cylinder 1 2 3 4, unakuta zimejipanga. Lakini Subaru wao wanatumia flat 4 au horizontal opposed piston zao kwamba ni 4 cylinder lakini pistoni mbili unaziona hapa, pistoni mbili ziko upande wa kulia, pistoni mbili ziko upande wa kushoto. Kwa hiyo inaongeza stability ya hii gari kwa sababu gravitational force, center of gravity inakuwa tumeipunguza. Sasa watu wengi wa Tanzania wengi tunapenda kusema V4. Actually hakuna engine ya V4. Unaposema V maana zile piston zimekaa kwenye V shape, lakini gari za silinda 4 mara nyingi zinakuwa ni inline 4, maana zile piston zimejipanga 1 2 3 4. Lakini Subaru wenyewe wanatumia horizontal opposed au flat 4, kwa maana zile piston mbili ziko upande kama unavyoziona, mbili ziko upande wa kulia, mbili ziko upande wa kushoto. Sasa hii ni nzuri kwa sababu center of gravity ya engine inashuka chini, unaongeza stability. Ni engine nzuri sana hizi kiukweli. Lakini sasa hizi engine za Subaru zimekuwa na tatizo la head gasket. Actually ni design problem. Hii tatizo liko mpaka 2014 huko nadhani walilirekebisha. Kwa hiyo ni tatizo hilo moja. Lakini vile vile engine wanakushauri inatumia timing belt. Hizi engine zinatumia timing belt na ni interference engine. Unaposema interference engine maana yake hii engine timing belt ikikatika, Piston zinagongana na valves, engine imeharibika, ni either uirebuild upya kama itakuwa haijaharibika sana au ununue engine nyingine. Kwa hiyo Subaru anakushauri ukiwa na hizi engine ambayo inatumia timing belt, hakikisha kila baada ya kilomita 100,000, ikifika kilomita 100,000 unatakiwa ubadilishe timing belt. Na hutakiwi kubadilisha tu timing belt peke yake, unatakiwa ubadilishe na water pump, unatakiwa ubadilishe thermostat, unatakiwa ubadilishe tensioner ya belt na idle pulley zote za hii belt unajaribu kubadilisha kwa upande mmoja. Actually hizi engine zilivyotengenezwa, thermostat na water pump ziko nyuma ya hii belt. Kwa hiyo unatakiwa ubadilishe hivi vitu kwa wakati mmoja, utakuwa safe. Kwa mfano hii gari ukiangalia unakuta hapa kuna kilomita 78,000 na maana yake hii timing belt ilishabadilishwa. Kwa hiyo kama unataka Subaru SG hizi nakushauri chukua ambayo ina kilomita 110,000, 120,000 at least hapo. Ukichukua kilomita 60,000 ukumbuke ikifika laki tu, au ukichukua kilomita 90,000 ikifika laki, you have to change timing belt na hivi vitu vyote nilivyovitaja. Kwa hiyo maintenance ya Subaru kiukweli inaweza kufanana na gari za European. It's not a cheap car to maintain, lakini ni gari nzuri, iko reliable, gearbox yake iko vizuri, lakini be aware na kununua high mileage, kwa sababu hizi gearbox za automatic za generation hii zilikuwa zikifika kilomita 200,000 inajifia tu yenyewe. Kwa hiyo hakikisha gearbox yake unafanya service kwa wakati. Very reliable car. Ni hizo tu interval za service uzizingatie. Sasa hebu tuangalie muonekano wa ndani wa Subaru Forester. Kama nilivyokuambia jamani, hii mlango unafunguka vizuri, alafu ni flameless. Hii ni kitu bora. Alafu material walioyatumia hapa ni mazuri sana, nimeyapenda. Alafu kuna some cup holders. Sasa hebu tukae bwana. Subaru sijawahi kuwasifia kwenye siti, ila kiukweli kama unataka Forester, actually ina siti nzuri kuliko hata SH, na hasa hii ya 2006, kwa sababu hii siti cha kwanza unaweza ukaoperate electronically. Alafu kitu kizuri ambacho SH inakosa kwenye siti ni lumbar support. Support ya mgongo hapo unaweza uka adjust. Kwenye hii gari unaweza uka adjust. Umeona hapa? Hii button una adjust lumbar support. Ni essential kwa watu ambao sisi ni watu wa kumwaga moto na watu wa long trips. Well, design ya hapa mbele ya hii gari sio mbaya. Well, sio mbaya. Material walioyatumia ni mazuri. Gari 2007 lakini ime age well. Well, it's a plastic, as we all know. Plastic, lakini ni plastic fulani nzuri. Haina level za Kijerumani zile, lakini ni nzuri. Alafu hapa kuna kama carbon fiber fulani hapa, air vents. Alafu kuna aftermarket head unit. Hizi gari zilikuja hazina bluetooth, hazina nini. Kwa hiyo ukiweka aftermarket head unit hapa inaweza kukusaidia. Alafu kuna controls hapa kwa ajili ya AC, alafu hapa ni control tu kwa ajili ya AC. Hapo unaamua ipige miguuni, ipige chini and so on. Alafu gear knob yake pia it's fantastic. Nakumbuka mwaka 2006 waliongeza Subaru Sport Shift, au sio bwana eh? Waliweka Sport Shift ambao unaweza ukaiendesha hii gari kwa manually. Kwa hiyo maana yake ukiweka hapa kwenye S unaweza ukaendesha hii gari manually. Lakini vile vile walitumia high frequency solenoid kuhakikisha hii gearbox ina change gear smoothly na gear zinabadilika haraka. Kwa hiyo kama ni mtu wa mbio unataka smooth ride, chukua SG Forester kuanzia 2006. Lakini vile vile hii gari inakuja na steering nzuri ambayo ni leather, alafu ina some controls hapa, unaweza ukaongeza sauti na kupunguza au ukaweka next song. Lakini hata cluster yake ya speed ni analog, lakini ni nzuri na ina material mazuri. Vile vile hata dashboard ukiangalia ni material fulani, ni plastic actually, yes it's a plastic, lakini ime age well, sio soft plastic, lakini it doesn't feel cheap pia. Lakini hapa kunakuta kuna kama carbon fiber hapa vizuri kabisa. Alafu pia hata hii design ya center console hapa sio mbaya sana. Ukiangalia hapa kuna knob kwa ajili ya AC, kwa unataka ipige miguuni ipige wapi, alafu hapa unaongeza fan ya AC, alafu hapa unaongeza temperature AC, unataka ubaridi au unataka joto, which is a very nice thing. Lakini vile vile kuna gear knob hapa ni nzuri. Sasa kama wewe unapenda kuendesha gari hizi pia kwa manual mode, hakikisha unachukua CF mwaka 2006 na kuendelea, kwa sababu inakuja na sport shift. Kama unaona hapa kuna D. Kwa kama unataka Forester SG anzia 2006 inakuja na hii. Lakini vile vile hii gearbox wali update wakaweka high frequency solenoid kwenye gearbox kuhakikisha kazi yake ni unapata gear change very smooth, alafu gear change zinabadilika very fast. Kwa hiyo kama unataka wewe mbio tumia hii. Lakini wewe kuna hii button kama unaiona hapa, Kuna button hapa hii ya, kuna button ya normal, una normal, umeona ukiwa hivi katikati Forester SG 2006 iliyokuja na hii button. Ikiwa hapo katikati unaendesha gari normal. Ukitaka ulaji wa mafuta uwe mzuri, kuna hii economic, unaminya hapa economic moja inatokea pale, lakini pia haitaki aggressive acceleration za zile za nzito, una kaseti kawaida. Alafu pia ukitaka sport unabonyeza hapa mzee. Hapa gari inakuwa ina hold gear muda mrefu, ina accelerate vizuri haraka. Sasa in terms of pia hii gari ni sport, inakuja na heated seats kwa abiria, hii ya dereva na ya abiria, inakuja na two cup holders hapa, alafu inakuja na handbrake ambayo ni real handbrake. Umenielewa eh? Alafu vile vile in terms of storage, well, hapa ukigusa kuna some storage hapa. Kuna storage ya kuweka labda pipi and so on. Alafu kuna 12 volt socket hapa kwa ajili ya kuchaji simu. Alafu vile vile hapa juu unapopaona hapa, kuna some storage hapa. Unaweza ukaweka storage vitu. Mimi napendekeza labda hapo kwa sababu kuna material ya soft hapa, kama unasafiri unaweka zako simu hapa, haina shida kabisa, unaweka silence kuendesha simu huko gari huko unatumia simu haitakiwi. Lakini vile vile hii gari inakuja na siti ambazo unaweza ku adjust na umeme, kwa kwenda mbele, au sio, kwa umeme, kurudi nyuma kwa umeme. Vioo vyote hapa unaweza ukavishusha na kuvipandisha. Well, it's a nice car kiukweli. Sitting position kama umekaa kwenye mkeka, lakini hizi siti, well, hii gari ni ya chini, well, it is good. Yani kwa sababu pia iko chini, yani it is very nice. Lakini ukiangalia kwenye SH utakuja kufanyia review, ukikaa kama umekaa kwenye mkeka, yani uko nje watu wanakuona bega tu. Hiyo sasa ni SUV au ni utani huo? Okay, sasa hebu tuangalie sitting position ya nyuma. Sasa hizi gari jamani, nishia kupanda moja, nyuma kulikuwa ni huzuni. Kwa tujaribu hii. Well, what I can say, hii seat iko kwenye position ambayo mimi naweza nikaendesha. Hapa sio mbaya sana. Kiukubwa nilichokipenda ni kwamba hizi siti za mbele zimenyanyuliwa sana. Kwa hiyo unaweza ukachomeka miguu. Legroom sio mbaya sana. Headroom ni nzuri. Well, seat hizi ni they are comfortable. Yes, they are comfortable. Yeah, kwa road trip unaweza ukaenda fresh kabisa. Lakini pia kuna armrest. Sema kaka armrest jamani. Yaani utafikiri alichukua chapati ile. Ah, this is a joke jamani. Au inatoka hapa? No. This is serious Subaru hii armrest kweli. It is function, dysfunction. Lakini vile vile space hapa nyuma ni nzuri. Inakuja na cup holders. Hii gari ina cup holders jamani. Mbele tayari ziko mbili. Ukinyanyua hapa, ukivuta hapa unakutana na cup holders mbili. Ukinyanyua hii center console nyuma kuna cup holders moja. Unaweza ukahisi hiyo. Ukifungua hapa unakutana na cup holders nyingine. Hii gari tayari ina cup holders sita. Ina cup holders nyingi kuliko abiria unaweza ukawapakiza. Sasa sijajua Subaru mlivyoona si wanywaji sana wa vitu, yani juice juice hivi, which is a good jamani, eh? Kama una watu hapa nyuma, space hapa ni nzuri, mat pockets unazipata kwenye abiria tu, kwa dereva hakuna mat pocket. Kama hivyo unaweka tissue. Ila jamani hii armrest. Sema vile vile hii gari inakuja na storage nyingi. Kuna storage hapa juu. Umeona, kuna storage hapa juu. Sijui hii ni ya miwani, sijui ni ya nini. Haitoshi, kuna storage hii hapa. Si, haitoshi, kuna storage hii hapa. I say this car storages. Lakini sema huku unaweka chocolate tu labda. Umeona? Kwa storage ni nzuri, alafu madirisha ni makubwa, so una feel kwamba space ni kubwa sana. Sasa hebu tuendeshe Subaru Forester SG. Ni zinakimbia chips kavu au ndio yale yale? Sasa tuko ndani ya Forester generation ya pili SG. Sasa hii generation hii ya Forester upande wa comfortability, well, sio mbaya sana. Suspension wamejitahidi, ni nzuri, lakini kumbuka hii trim tuliyokuwa nayo leo hii ni sport package. Sasa tunavyoelewa jamani, sport na comfortability haviendi pamoja. Kwa hiyo still hii gari ina suspension ambazo setup yake ni stiff, ni kwa sababu ya sport. Lakini tunavyoangalia comfort pia hata visibility yake ni nzuri. Hii gari inakuja na vioo vikubwa, kioo cha nyuma ni kikubwa. Kwa hiyo visibility kila kitu, hakuna blind spot yoyote hapa. Ni nzuri sana. Hata in terms of road noise, Subaru zinasifika sana kwa kuwa na kelele inayoingia ndani. Actually mimi nimeendesha Impreza 2013. Ile Impreza ina kidogo road noise ni kubwa kuliko hii SG, which is surprising.
Maybe unaweza ukaniambia kwenye comment hapo shida nini, lakini comfort wise suspension ni nzuri. In terms of safety, hii gari kuanzia 2004 hadi 2005 ilikuwa ina 4 star NCAP rating. Kwa hiyo kidogo sio safety nzuri, lakini kuanzia 2005 kwenda juu ilipata full 5 star. Kwa hiyo kama unataka Subaru Forester SG ambayo iko safe vizuri, chukua kuanzia 2005. Sasa kuna watu wanaogopa kununua Subaru kwa sababu wanasema Subaru zinakula mafuta. Narudia tena, hakuna gari inayokunywa supu. Ukiona rafiki yako anataka kununua gari anaogopa kula mafuta, mwambie anunue baskeli, na hata kama atanunua kilikuu itakunywa petroli. Hakuna gari inayokunywa togo. Sasa kwa wale watu wanaogopa kuhusu ulaji wa mafuta wa Subaru, iko hivi, these are boxer engine zimetengenezwa kwa ajili ya performance. Lakini kuna kitu kizuri sana Subaru wamezifanya kwenye hizi gari, hazina ulaji mkubwa, hasa Subaru Forester SG, kwa sababu hizi gari zina very good aerodynamics, alafu zina weight ndogo. Subaru aliweza kutengeneza hii gari. Hii gari ina size kubwa lakini ina weight ndogo kwa sababu cha kwanza hiyo bonnet yake ni aluminium, sio steel. Aluminium ni nyepesi. Alafu hili subframe hizi ziko na material anaita hydroformed. Kwa hiyo ni material ambayo ni durable lakini ni mepesi. Kwa hiyo hii gari ukiangalia na kilo 1300 na kitu. Umeona eh? Kwa hiyo ni gari ambayo ni nyepesi, alafu ina gia 4, it is powerful. Hata power yake inafanana na SH5 ya chips kavu J20. Kwa hiyo tegemea ulaji mzuri hapa. Kwa mfano hii CC 2000 mjini hii unaenda kilomita 8. Hii inatoka kilomita 8 hadi 13. Sasa it depends na foleni. Nasema 8 hadi 13 ni kwa sababu da kuna foleni. Kwa hiyo kama foleni kali 8 km per liter with all wheel drive, kwa sababu inavuta tairi zote nne. It is reasonable, umenielewa? Na safari inaweza kufika 13, depends na uendeshaji wako na speed unaotembea. Lakini kuna wale ambao zile za CC 2500 chips kavu, well, nakushauri pia chukua kuanzia 2006 kwa sababu inakuja na horsepower 173. It is good kwa sababu ile inaenda hadi 8.5 km per liter. Unaweza ukashangaa mbona ina cc ndogo inaenda 8, ile ina cc kubwa inaenda 8.5. Ni kwa sababu weight inaongezeka kwenye ile chips kavu ni ndogo, inakuwa na kilo 1400 ile, lakini kumbuka inakuwa na power zaidi, kwa hiyo ina compensate to weight and power body ratio. Sasa leo tunafanya 0 to 100 ya hii gari. AC iko on, naweka sport mode. 3 2 1 go. 100. Okay. Sekunde 15. Handling the best. Hii gari ina handling nzuri jamani. Sasa Forester SG5 tumeshaiangalia design, performance, handling. Well, naweza nikasema kwenye zile 5 pillars za gari, tukianza na performance. Performance ya hii gari ni nzuri. Kumbuka ni CF2. Sasa yani kama hii ni CF2 tu na performance nzuri kiasi hichi, ukipata CF2500 yenye turbo, perfect. Kwa performance is good. Handling na stability ni excellent. Comfortability kama ni max 100 naipa max 60. Kumbuka hii gari jamani ni ya zamani. Kwa hiyo afu it is not executive. Kwa hiyo alafu ita sport package. Kwa hiyo hii gari mtu anayenunua anaelewa kitu anachokifanya, sawa eh? Aya, in terms of reliability, Subaru they are very reliable kiukweli. Subaru are very reliable. Apart from head gasket issues, ni gari ambayo ni reliable. Shida tu mtu ananunua Subaru anataka i take care kama ana take care gari zetu za kawaida tulizozizoea. Subaru matunzo yake ni kama gari ya Kijerumani kabisa. Umeona eh? Hakikisha vitu unavibadilisha on time. Kwa mfano hii kama nilivyoongea mwanzoni, kilomita 100,000 timing belt unabadilisha, water pump, thermostat, belt tensioner, idle pulley za belt zote unazibadilisha, fanya service kwa wakati. 5W30 nadhani inaingia na utumia kampuni nzuri. Siwezi kukutajia hapa kampuni hawajasponsor hichi kipindi, ila tafuta kampuni nzuri. Kama huna wewe unaweza ukanicheki mimi Dr. Mechanics nikakupa consultation vizuri kabisa. Kwa hiyo hii ni gari naweza nikasema kama uko sokoni unahitaji gari nzuri ya familia ambayo iko safety, iko safe, ina teknolojia nzuri, well, it's a nice car to own kwa sababu muda wote hii gari ina all wheel drive. Kwa hiyo hii gari ku lose control haiwezekani kabisa. Kwa hiyo ni gari nzuri kwa bajeti hizo ya milioni 19 hapo 20. It depends na trim level unaoitaka. Ukitaka higher trims kama hizi sport package, premium, LL Beam edition zina hela kubwa kidogo, na sasa hivi unajua magari yamepanda bei. Kwa hiyo it's a nice car.
Actually mimi ukinipa SH5 na ESG, I will take this one over SH5 kwa sababu kwa kweli sijaona hadi sasa hivi HS5 hicho nifurahisha zaidi ya kuwa tu gari iko ya juu, lakini ukikaa ndani unaonekana tu kichwa. Ni bora nikakaa hii nikaonekana mabega. Samahani kwa ni HS5, lakini huo ndio ukweli. Kiukweli Subaru zote nilizopanda SH5, Impreza, nilikuwa nikikaa kama nimekaa kwenye mkeka. Yaani ukikaa kwenye siti unatamani kuwekea sinia la biriani hapo uanze kula. Lakini ni kwenye ESG kwa kweli sitting position is good. Alafu ina electric hapa unaweza uka adjust. Hapa kumbuka bado naipandisha juu. Na inawezekana hata bonnet. Yaani niko sitting position is good. Alafu vioo, yani this car is nice. Kwa hiyo kama una budget ya hiyo, take this car, usiogope. Hakuna gari inayokunywa togwa, ulaji wa mafuta wa hii gari ni wa kawaida. Actually hii gari inakula sawa tu na Toyota Crown ya V6. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya oil drive na boxer engine technology, well, they are not good kwenye fuel consumption. Usitegemee mambo ya 12 kilomita per liter ukiwa da kwenye hii gari. Ni 8 hapo, umeenda sana 9, Jumapili unaweza ukapata 10, which is a nice kwa teknolojia na safety unayoipata kwenye hii gari. Kwa hiyo ni wewe kufanya maamuzi. Sasa leo ulikuwa na mimi Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau, na unaweza ukanipata kwenye peji zangu za social. Ukiingia Instagram andika Dr. Mechanics underscore TZ, utapata masomo mengi ambayo YouTube hayapo. Na ukiingia pale Insta utakuta kuna link ya kuingia Telegram pale kwa ajili ya kujifunza zaidi. Lakini vivyo unaweza ukanipata TikTok @KennyGadau2, kule kuna masomo ambayo pia uweze ukapata sehemu nyingine. Lakini vile vile hii review itakuwa kwenye channel ya YouTube Roc TV, utaenjoy kabisa. Tununue magari tunayoyapenda, pesa zitupe furaha. See you next time.